Uuzaji wa kidijitali linamaanisha matumizi ya njia za kidijitali katika soko la bidhaa na huduma ili kuwafikia wateja na watumiaji. Uuzaji wa kidijitali unahusisha matumizi ya tovuti, majukwaa ya kidijitali mbalimbali na mitandao ya kijamii. Uuzaji wa kidijitali ulipata umaarufu na ujio wa mtandao katika miaka 1990. Uuzaji wa kidijitali unahusisha baadhi ya kanuni mbalimbali za uuzaji wa kitamaduni. Ni njia mojawapo inayotumika na makampuni mbalimbali na wafanyabiashara ili kuweza kuwafikia wateja wao na kuweza kuelewa tabia zao. Ndiyo maana tumekuletea mjuzi na mbobezi wa masoko ya kidijitali Bwana Gillsant Mlaseko ili aweze kuelezea kiundani nini maana ya masoko ya kidijitali. Lakini kabla tujafika huko, Diji anauelewa gani juu ya masoko ya kidijitali? Au bado anauelewa hafifu na finyu juu ya swala hili? Twende tukamuone.
Mzee wangu, yani hapa bichwa linauma, biashara ngumu kinoma. Au si mambo ya kawaida mzee wangu, kosa hela tu.
Hey. Mwanangu mpaka sasa hivi naenda saa 1 sijauza kitu chochote. Alafu sasa kuna mamako mdogo mmoja huyo anataka wigi kila siku. Mwingine anataka hela tu. Sio unanionaje mimi rafiki yangu?
Kwani freelancing yuko wapi jamani?
Yule freelancer ndugu yangu yule muache, yule anajielewa. Yule alilielewa somo, sawa bwana, somo likamuingia, mama sasa hivi kajiongeza ananipunguzia gharama.
Nice. Sasa unajua wewe unapenda kujichanganya, tuna vitu vidogo sana mshikaji wangu. Sio ufanye biashara mtandaoni.
Mimi wewe unaumwa wewe. Yaani mimi rafiki yangu hivyo unakuaje?
Mbona mkali?
Sijui sometimes unaona unanichanganyaga. Yaani mimi ni post rafiki yangu ma scrape pale rafiki yangu kwenye IG, unataka watu wanicheke nini?
Umeona sasa mambo yako?
Mimi siwezi kufanya hivyo.
Wewe mwanangu unawaza vitu vya kijinga jinga. Unawaza kuchekwa na watu rafiki yangu. Hem, kuwa serious na maisha mshikaji wangu wewe. Wewe vipi wewe? Niambie sasa wewe unapataje wateja kwenye biashara yako?
Mimi nakamata zangu tu. Manani zangu na print zangu karatasi zile nikichomoka magetoni naanza kuposti taratibu kila sehemu mtaani, ni wapi si vituo vya basi nini.
Au mambo yako ya kizamani achana nayo wewe. Wewe unataka kuchafulia mazingira yetu tu hapo, una print tu, una post, unaweka nini nini.
Wewe unachafua nini wewe bwana? Wewe usijifanye wewe city wewe.
Mtaani rafiki yangu unachafua mazingira. Wewe unazingua.
Mimi ndio. Basi niambie wewe mtaalamu jifaa unajua sana, nafanyaje kupata wateja?
Amna akili mtu wangu. Sasa sikiliza basi.
Afu usiniletee masuala yako ya akili mtu wangu eh. Wewe niambie nafanyaje kupata wateja?
Sikiliza nikwambie unyama. Sawa? Fungua page yako ya Instagram, au si? Ukishafungua page yako ya Instagram, sawa bana. Weka vitu vyako, mascraper yako, sima nini nini nini, post. Umeelewa bana? Ukisha post alafu lipia matangazo.
Nafanya nini?
Umeona sasa mambo yako? Lipia matangazo ni shilingi ngapi rafiki yangu? Acha mambo yako.
Yaani tena nitoe hela nyingine?
Kwani shilingi ngapi?
Mimi silipii kitu chochote mtandaoni.
Aha.
Hapo utanichanganya.
Hamna, sasa nitapataje wateja chap chapu? Umeona sasa nakwambia akili mtu wangu. Sasa sikiliza. Sawa bana, sio mfano bwana Gillsant yule. Ehe, ili somo leo linaitwa digital marketing. Sasa yule Gillsant yule ndo mtu mbaya hizi shughuli. Sawa bana. Wewe mtafute yule jamaa akupe darasa vizuri.
Namkumbuka. Si wewe unatufundisha digital skills?
Au si? Limeisha hilo. Sema leo umetisha. Siwezi kuacha bwana. Wewe ndugu yangu. Sasa baadaye basi. Ngoja kwanza nikamcheki mamako mdogo mmoja hivi. Ndio mambo unayowaza wewe, kutafuta tafuta wanawake, nenda zako huko.
Tunajaribu kushare experience kwenye hii area ama maeneo inahusika na mambo ya digital marketing. Tulikuwa tuna wanafunzi wachache ambao ni vijana wamekuja kujifunza kuweza kufahamu ni jinsi gani wanaweza kutumia digital marketing tool na skills kwenye industry na maeneo yote ambao wanafanyia kazi. Wewe kila siku unaweka vitu, labda mimi nina duka, okay? Kila siku kwenye social media nina post tu vitu vyangu tu, vitu vyangu, vitu vyangu tu, and hakuna any extra value ninaiongeza kwa wale followers wangu. Obviously, even Nitakuwa na engagement yangu haitakuwa nzuri compared to na watu ambao they have valuable content, ambao mbele we'll see how you can create valuable content. Na mwisho nikasema posti zako lazima ziwe engaging. Sasa hivi kuna watu wanajiongeza, hata kama mtu anauza nguo, yani unakuta post anazozitengeneza wewe mwenyewe inakufanya uweze kuengage nazo. Kuna dada mmoja anapika misosi, she has nice content, anaitwa nani? Diko. Umeona posti zake? Ni mpishi, but she has very funny content. Yani lazima uangalie, yani content anazozitengeneza nice, mpaka wewe mwenyewe umemkumbuka ni nani ambaye namuongelea. So social media nowadays has become a little bit harder compared to zamani, kwa sababu watu wote tuko humo kwenye hizi platform. Kama unauza sijui nguo, mpo watu 10,000 wote mnauza nguo. Watu mnauza viatu, mpo watu 20,000 mnauza viatu. So in order for you to stand out, to be unique into this platform, yani ukiwa unique tu kidogo, hapo ndio even unaanza kuona growth, unaanza kuona engagement na kadhalika. Lakini kama unafanya kile kile kitu ambacho unafanya watu wengine 10,000, I say huwezi kutoboa. Hii digital marketing ni kitu ambacho kiko wide kidogo. Ukiwa na hii skill ni kwamba kama unataka kuajiriwa, kama unataka kujiajiri, unataka kufanya kazi, unataka kuitumia kwenye your day to day activity, itakusaidia wewe kama kijana ukiwa na hii skill ama hii knowledge. There are companies ambazo zina provide email marketing kabisa complete. Let's say nataka kudistribute email zangu kwa watu. Nakwambia sisi bwana tunaweza tukatuma email zako. Kutuma emails kwa emails 100,000 tunachaji 200,000. Okay? Challenge inakuja, you can give them hiyo hela ili wao waweze kutuma hizo email zako. But you don't know hizo emails wamezitoa wapi, ni za kina nani, hao watu wapo au huko walipokuwa labda wanafanya kazi, wanaendelea kufanya kazi. Kwa sababu as we know, leo ulikuwepo labda uko kampuni A una email hii, kesho tena umehama, maybe that email ambao wako nayo labda wewe ulikuwa wakati huo uko Launchpad, now uko Swahili Digital. Okay, so most of these database zingine ni za zamani, hazi updated, zingine even sio kabisa watu ambao ni walengwa wako, so they just sent email to random database. Hiyo haitakiwi. Even yourselves, kama unataka kufanya kampeni yako, unataka kutuma emails, you want to send emails to people, it's not advised to send emails to people, unsolicited emails tunaita. Okay, yani mimi sijakuomba, sijui why unanitumia, then unanitumia. There is a way ya kuweza kucreate a database. Okay, there is a way na kwanza unajua ukimtumia mtu email ambayo alikuwa anahitaji, it's easy for them to react, to convert and to respond kuliko kumtumia mtu ambaye hakuitaka kabisa hiyo email. Okay?
Jinsi ya kutengeneza uwepo wako katika mitandao ya kijamii. Chagua mitandao ambayo unaweza kutumia na unadhani wateja wako wengi hutumia. Tumia picha na video zenye ubora. Jichanganye na hadhira inayoangalia maudhui yako kwa kuwasikiliza kile wanachokitaka na pia kuwajibu maswali yao. Elewa hadhira yako, nikimaanisha wateja wako. Tengeneza uwepo wako katika mitandao ya kijamii. Watu mbalimbali wameonyesha mfano wa matumizi bora ya mitandao ya kijamii. Ndiyo sababu ya kukuletea kipengele cha mifano ya kuigwa kidijitali au digital role models ambao wamefanya mabadiliko makubwa kwenye jamii yetu kupitia mitandao ya kijamii.
Jina langu ni Sada, ni mfanyabiashara mdogo sana wa nywele. Nilianza safari yangu ya biashara 2019 nikiwa sina duka, nafanya mitandaoni tu kupitia mtandao wa Instagram pamoja na WhatsApp. Kwa asilimia kubwa sana imeweza kunisukuma mimi kupata wateja wengi na kupelekea niweze kufungua duka. Na bado naendelea kutumia mitandao hiyo kukuza biashara yangu. Nimekutana na wateja wengi kupitia mitandao hiyo na pia nimejifunza vitu vingi kwa watu waliotangulia na walio wakubwa katika biashara hizo kupitia mitandao hiyo hiyo. Na imenikutanisha na wateja ambao sikutarajia hata kama naweza kuwafikia ama huduma yangu ikawafikia. Wateja walioko nje ya Dar es Salaam, wateja walioko nje ya Tanzania.
Kwa asilimia kubwa mitandao ya kijamii inanisaidia katika biashara yangu.